Leo ningependa tujadili jambo moja muhimu sana ambalo linawafesi wafanyabiashara wengi. Ni rafiki yangu mmoja, nitamtunza kwa jina, ambaye nimekutana naye, amenisimulia biashara yake inavyoenda, nimesikitika sana. Mimi kama mkurugenzi mkuu wa Smart Stock, ambao tunajishughulisha na kutengeneza mifumo kwa ajili ya wafanyabiashara, kuwasaidia kutunza stock zao, kufanya mauzo, manunuzi na shughuli zote ambazo zinaendelea kwenye biashara husika. Changamoto kubwa ambayo alikuwa anaiface huyu rafiki yangu ni kwamba ameshaeka hela kwenye biashara yake, mtaji, Ameshanunua kila kitu, hela tayari imeshaenda. Anafanya biashara, mara biashara haiendi, mara amefukuzwa na machinga, sasa hivi hana hata nauli. Anashindwa hata kurudi nyumbani kwao, anabangaiza bangaiza, anadandia dandia magari, kufika tu kijijini kwao akajipange upya. Hizo zote ni changamoto ambazo zinaletwa na biashara zetu hizi za tunasemaje, za zamani au tunaziita traditional business model. Inabidi tuanze kuhamia kwenye biashara za kidigitali ambazo changamoto zake ni chache kulinganisha na changamoto ambazo tuna face kwenye hizi biashara zetu ambazo tumeshazizoea, za kununua mzigo Kariakoo na kwenda kuuza kama machinga, za kuagiza mzigo China unakuja na kuanza kuposti kwenye social media na nini. Sisemi kwamba muache, lakini nataka muongeze chanzo chingine. Wenyewe wanasema usiweke mayai yote kwenye kapu moja. Soko likiungua, kama wale ambao masoko yameungua hapa, hii series ya masoko kuungua, sijui ni kitu gani kimetokea, lakini ndio hivyo, na wapo pole. Kwa hiyo ningependa kuwatambulisha kwenye jambo moja linaitwa Smart Stock Wekeza, ambapo Smart Stock Wekeza inafanya kazi kama vikoba au tunaita mchezo wa hisa kule mtaani. Kama unanunua zako hisa kwetu kwenye Smart Stock Wekeza, ambapo kununua hisa maana yake unaweka hela mfano 100,000, 200,000, 300,000. Ile hela sisi tunaichukua, badala ya kukopeshana tunaenda kuitrade kwenye soko la fedha ambayo inaitwa forex. Tukishaenda kutrade kwenye soko la fedha, faida tunayoipata tunagawana. Sawa? Unaangalia wewe uliweka kiasi gani na wewe uliweka kiasi gani, tuna convert kwenye hisa, unapata hela yako. Lakini pia kuna hasara pia kwenye hilo soko. Sio kwamba nasema tu kuna faida always, lakini hasara yake ipo kwa mfumo huu. Mkiingia na volume ndogo au hela ndogo au hiyo michango yenu ambayo tumeichanga labda ni 100,000, ambayo 100,000 ni $50. Ukiingia nayo kwenye kuitrade, riski za kuipoteza yote ni kubwa. Mfano, sema wewe ni muuza chips, una kabati lako pale la vioo, si ndio? Mtaji wako ndo ulianza nao 300,000, ukachangesha ile kabati 200,000, ukabakiwa na 100,000, ukanunua viazi vya 50,000, mfukoni una 20,000. Kwa bahati mbaya mtoto tu amepita huko au mlevi amelewa, amelisukuma limepasuka. Likipasuka ile kabati, huwezi, una hela ya kwenda kuchukua kabati jingine kwa sababu mtaji wako ulikuwa mdogo. Lakini kama ongeza na mtaji wa milioni 10, maana ungeweza kununua kabati jingine hapo hapo, huku ukiwa unaendelea kufuatilia ile loss unarecover vipi. Na huko kwenye forex ni hivyo hivyo, tukiingia na $1,000 ambayo ndo minimum kuelekea kwenye kutrade kama mabenki au kama wafanyabiashara wakubwa, counterparty risk inakuwa ni kubwa na faida tunaipata kubwa, na ndo purpose ya kuanzisha hili group la Wekeza, na ndo purpose ya kuchukua hizi video ili tukutanike kama vijana, kwa sababu mimi ningekuwa na uwezo hizo milioni 2 ambao ndo $1,000, nisingekaa hapa na piga piga makelele na wakaribisha kwenye hii fursa. Mimi ningeendelea tu na fursa, ningeikula mwenyewe keki. Lakini sasa ndio hivyo, hatuwezi, kuna bidi tuchangishane, ambao kila mtu akitoa labda $100, tukiwa tu watu 10 tayari. Tayari kama tunaweza kuvuka hilo goal la $1,000 tukachangia zaidi, itakuwa vyema zaidi, kwa sababu tutapata hela. Na sasa hivi utafanya shughuli gani kwa $100? Hiyo 250,000 utafanya nini? Utaenda kununua mzigo Kariakoo, alafu ukae nao watu wanunue uvae mwenyewe? Huwezi fanya hiyo biashara. Kwa hiyo nawakaribisha tufanye hii biashara ya kidigitali. Na siku ya Jumatano tuna kikao cha online au wanaita webinar. Siku ya Jumatano yote tuna vipindi vitatu. Siku ya Jumatano kuna cha asubuhi saa 3 mpaka saa 5, kuna cha mchana saa 7 mpaka saa 9, kuna cha jioni saa 11 mpaka saa 1. Vyote vina masaa mawili mawili. Kwa hiyo utaangalia tu ni kipi ambacho utajoin, ambao una join kwanza kwenye group letu la WhatsApp ama Telegram, au unatufuata kwenye social media zetu kwenye Smart Stock au SHADOTUBE.
Unatuambia pale nataka kuhudhuria iko kikao cha Jumatano, tutakupa link ya Zoom. Jumatano ikifika tutaulizana maswali, tutaelezana in detail, tutakuwa na Greenbacks ambayo ndo mtu mtaalamu kwenye mambo ya kutrade, tutakuwa na Dennis ambaye ndo producer wetu hapo hii mitambo kuseti, nitakuwepo mimi mwenyewe mtaalamu wa mifumo haswa inayohusiana na mambo ya stock ya wafanyabiashara na nini. Nitawapa pia experience ambao wafanyabiashara wengi wanaiface huko mtaani, hali ni ngumu sana. Shukrani. Maisha hiyo.
Asante na wewe.
Kasoro.